Nikiwa bado sijalala lakini niko chumbani. Kidogo nikasikia honi getini. Ilikuwa saa 5 hiyo. Usiku. Akatoka yule mtoto wake wa kiume akaenda kufungua. Mimi kwanza nikasema ametoka wapi saa hizi? Maana ana muda karibia naenda mwezi wa 3 hajaja nyumbani, yuko hapo Moshi. Haya basi akafunguliwa na mtoto wake akaingia. Mimi nikatoka chumbani, kama nimesimama tu pale sebuleni namsubiria aingie. Ameingia hajanisemesha kitu. Hapo niliposimama akanipita, akaenda chumbani. Sasa mimi nikawa namfuata huko chumbani. Namfuata hivi na yeye anatoka. Akatoka na mimi sasa. Yaani hamna kusemeshana wala nini. Akatoka na mimi akanitupa kwenye kochi. Hapo hapo yaani hajaongea na mimi kitu. Zaidi ya kuanza tu. Takuwa malaya wewe, sijui nini, maneno mengi ni kunipiga. Nikawa siwezi tena kujitetea, nimeshazidiwa, amenipiga. Yaani nikawa sielewi. Mimi naona tu ni mateke, mangumi, mkanda, yaani sielewi. Basi akamaliza akachukua pliers, akaniambia fungua mdomo. Nikamwambia nisamee kweli unanitaka kuning'oa meno. Akaniambia fungua ni leo na kung'oa yote. Akafanikiwa akanishika, yani akalishika, alitoa lile jino jamani. Likatoka, damu zikawa zinatoka. Amaliza pale akaendelea na mikanda sasa kwa migongoni. Alipomaliza akasema twende nikupeleke kwenu mbwa wewe ukafie huko. Nini? Hapa kwenye jicho kwa kweli sikuona ameshika nini. Lakini nimeshonwa hapa nyuzi 3 na jicho ndo kama mnavyoliona. Na mdomo huu amening'oa jino kwa kutumia pliers akiwa ameishika na mkono wake.
Kilichotokea, mama aliamka, hakujua ni mzoga ni kitu gani. Mama aliamka akamkuta mtoto ametupwa getini akiwa na mtoto wake ambaye si mtoto wake wa kuzaliwa, sio mtoto wa bwana aliyemzaa. Basi kilichofanyika sisi ni kumchukua mtoto, sababu yule bwana alishawasha gari moto na kuondoka. Tukamchukua mtoto tukamuingiza ndani. Wala hatukujua alikuwa ameumia kiasi hicho. Sisi tuliamua kumwambia alale. Kwa hiyo maajabu ya Mungu, asubuhi tulipokuja kukuta vituko, mtoto kang'oka meno, katobolewa jicho. Hatukujua kwamba ameumia kiasi hicho. Hata mimi nilipoondoka asubuhi kwenda mjini kwenye shughuli zangu, sikujua. Mama yake ndiye aliyemuona. Akanipigia simu akaniambia, unajua ile tukio la jana ni hatari sana. Yule mtoto hana meno, jicho limetobolewa. Ndio sasa nikamwambia basi fanyeni bidii haraka apelekwe hospitali. Kwa hiyo huyu mtoto sisi tumempeleka hospitali. Baada ya kumfikisha hospitali, madaktari wamemwangalia, wakakuta jino moja limetoka moja kwa moja, tena moja kwa moja, wala halikubaki kitu. Jingine linatingishika. Kwa hiyo akasema kutokana na uvimbe alionao, asubiri waje angalie kama litakaza au liachwe tu. Jicho walikuta jicho limevimba sana na linatoa maji na damu.